Mimi nataka nikuelekeze wewe jinsi ya kuifactory reset, wengine wanasemaga kuflash hii simu huku imeshika mkononi, itafuta pattern yako. Lakini kumbuka, itafuta pia namba za simu, itafuta picha, itafuta WhatsApp, itafuta application zote. Simu hii itakuwa kama ilivyokuwa inakuja au itakuwa kama ilivyokuwa inatoka kutoka kiwandani, na namaanisha itakuwa imefanyiwa factory reset. Ushanisoma. Sasa kufanya factory reset kwa hii simu huku umeishika mkononi ni rahisi sana. Utaangalia kwenye simu utagundua upande huku kuna button hii, kuna button ya kuwashia hii hapa, ya kupunguzia sauti na ya kuongezea sauti. Ili ui factory reset unabidi uhold button ya power na button ya kuongezea sauti, unaihold mpaka iende mahali panaitwa recovery mode. Kwa hiyo simu itazima, itawaka ili iende kwenye recovery mode. Sasa kwenda kwenye recovery mode, ngoja nikuelekeze nini kitatokea mwisho wa siku hapa. Okay, ikishafika kwenye recovery mode inabidi uchague mahali ambapo pameandikwa. Utakuta kuna option nyingi sana hapa kwenye recovery mode. Kuna option imeandikwa reboot system, boot loader, apply ADB, vitu kama hivyo hapo. Ili wewe uifute pattern yako, unaenda sehemu moja imeandikwa wipe data factory reset. Unagusa hapo, au sio? Ukigusa hapo unaenda sehemu imeandikwa yes, delete all user data. Baada ya kufanya hivyo itakaa kwenye boot hapa muda mrefu sana. Unaweza kushangaa imekaa hata nusu saa nzima ina load, kwa sababu imeshafuta data zote, kwa hiyo inarudisha kumbukumbu upya. Itakaa muda mrefu sana, usiogope, relax, weka simu pembeni, enjoy, au sio? Hivyo ndivyo unavyoweza kufuta pattern uliyoisahau kwenye simu yako. Mimi naitwa Power Nyalusi, nitakupa tips zote zinazohusiana na simu yako hii ya mkononi, uitumie vizuri kama unavyopenda. Subscribe tafadhali, share, comment na like. Bye bye.